بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله، والحمد لله، الحمد لله الذي رد إلينا أرواحنا وآذن لنا في ذكره. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك فلك الحمد ولك الشكر. Bado tupo kwenye mlango wa 26, babu tahrimi adh-dhulmi wal amru bi radd al-madhalim, mlango unaozungumzia uharamu wa kudhulumu, lakini vile vile amri ya kurudisha kile ambacho mtu amekidhulumu. Leo biidhni albari tabaraka wa taala tunaanza na hadithi ya 206 ambayo ni sawa na hadithi ya 4 kwenye mlango. Qala wa an Aisha radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala man zalama qida shibrin au qaida shibrin min al-ardi tuwiqahu min sab'i aradin, muttafaqun alayhi. Hadithi ameipokea al-Imam al-Bukhari kwenye kitabu al-Madhalim, babu ithmi man dhalama shay'an min al-ardi, hadithi nambari 2453. Na ameipokea al-Imam Muslim kwenye kitabu al-Musaqat, babu tahrimi adh-dhulmi wa ghasbi al-ardi, hadithi nambari 1612. Anayesimulia hadithi hii ni Ummu al-Mu'minin Ummu Abdullah Aisha radhiyallahu anha أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال، أنا سيما بعائشة أمسيما بوانا متوني محمد عليه الصلاة والسلام، من ظلم أتكاي ظلوم قيد شبر أي قدر شبر، قيد شبر kiasi cha shibri moja, ni kiasi kidogo hicho. Man dhalama, atakayedhulumu, qida shibrin, kiasi cha shibri moja, min al-ardhi, katika ardhi. Amemdhulumu mtu ardhi yake kiasi cha shibri moja, amemega katika ardhi ya jirani yake, amepanua mipaka ya ardhi yake mpaka akaingia kwenye mipaka ya mwingine, walau kwa shibri moja. Qala tuwiqahu min sab'i aradin, atanyongorotwa nayo siku ya Kiyama hiyo ardhi kwenye hicho kipande alichokidhulumu katika ardhi saba zote. Atadhebeshwa siku ya Kiyama ikiwa ni sehemu katika adhabu kile kipande alichokidhulumu cha shibri moja, kuanzia ardhi ya kwanza mpaka ardhi ya saba. Ay tawaqahu Allahu min sab'i aradin, bimaana kallafahu Allahu naqla ma dhalama minha fi alqiyamati ila almahshar wa yakunu katawqi fi unuqihi. Allah atamkalifisha abebe kile kipande alichokidhulumu katika ardhi, kuanzia ardhi ya kwanza mpaka ardhi ya saba. Yeye sikadhulumu hapa juu, kwa hiyo kuanzia hapa juu mpaka ardhi ya mwisho, katika mateso atakayopewa na Allah azza wa jalla siku ya Kiyama, atadhibishwa hicho kipande cha ardhi alichokidhulumu, na itakuwa ni kama vile pingu aliyofungwa katika shingo yake, na kila atakayemuona atajua huyu alidhulumu hiyo ardhi. Hadithi hii inazungumzia hatari ya dhulma, lakini hususan dhulma ya watu kudhulumiana katika ardhi, kwa mmoja kupanua mipaka yake mpaka akamega eneo la mwenzake, na limekuwa ni jambo la kawaida siku hizi. Yani kama una ardhi yako alafu unaonekana kama vile huna habari nayo, jirani yako huyu ambaye labda anajishughulisha na kilimo au mfano wake, kila akilima anaongeza hatua moja, kila akilima anaongeza hatua moja. Siku unakuja kudai ardhi yako, unaambiwa uliko wapi bana? Huyu aliyelima inaonekana ndio mwenye ardhi, miaka 5 yuko hapa analima. Kweli inawezekana ukashindwa kujitetea, ikawa ndio tayari Amesha kupora hivyo. Kwa hiyo Muislamu atambue kwamba katika vitu vilivyo hatari sana ni masala mazima ya ardhi. Kama kuna mipaka, wewe baki kwenye mipaka yako. Na mpaka ilifikia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kutangaza laana kwa yoyote ambaye atabadilisha mipaka kwa nia ya kutaka kumdhulumu mwingine. Qala alayhi salatu wassalam, lu'ina man ghayyara manara al-ardh. Na hadithi hii ni hadithi sahihi, ameipokea al-Imam Muslim. Amelaaniwa yoyote ambaye atabadilisha manara al-ardh. Manara al-ardh kwa maana alama au mipaka ile iliyowekwa katika ardhi kuonyesha hapa ni pa fulani na hapa ni pa fulani. Kwa hiyo atakayebadilisha kwa makusudi kwa nia ya kumdhulumu mwingine, basi huyu atapata laana za Allah azza wa jalla. Lakini pia wanachuoni katika faida ambazo wametutolea kwenye hadithi hii wanasema anayemiliki juu ya ardhi anamiliki mpaka chini ya ardhi. Ardhi ziko saba. Kwa hiyo anayemiliki hapa juu kwenda chini mpaka hata kama atafika ardhi ya saba, pakitafutwa anayemiliki nani katika wanadamu, huyu anayemiliki juu ndiye anayemiliki chini. Mfano hapa kwenye kiwanja cha msikiti palipojengwa msikiti, ina maana kama hiki kiwanja ni wakfu, ni milki ya msikiti, tuseme hapa juu ni milki ya msikiti na hata chini pia ni milki ya msikiti. Ina maana huko chini kama kuna vitu tunataka kufanya tunaweza kufanya, kwa sababu hapa juu ni milki yetu. Ndio maana hadithi inasema atakuja kuvalishwa huo mzigo wa ardhi mpaka ardhi ya saba, ijapokuwa yeye amedhulumu hapa juu peke yake. Na kwa mantiki hii pia kuna mfano mwingine wanaotaja wanachuoni. Mfano jirani yako amepanda mti. Sawa sawa. Jirani yako amepanda mti, matawi ya ule mti yakaingia mpaka kwenye ardhi yako. Haya yameingia, sipo. Kama utaamua kuyakata ni haki yako. Kama utaamua kumsamehe basi itakuwa ni ujirani mwema. Lakini inawezekana kabisa kukata. Kwa nini? Kwa sababu yameingia kwenye eneo lako. Mfano hii mipapai, ni migomba. Sawa sawa. Ndizi nyingine zinaning'inia huku barabara. Kama sio jirani mwema, inawezekana tukaambia fanya namna, hamisha hizi, au sisi tunakata uje uchukue ukalishe mbuzi. Tuna haki hiyo kwa sababu tayari imeingia katika ardhi ambayo si ardhi ya mkulima. Lakini kwa ujirani mwema ni vyema watu wakaamiliana kwa namna ambayo ni namna nzuri. Wanasema hata mizizi, wachilie mbali matawi, hata mizizi ikiingia kwenye ardhi yako, labda mti ambao una mizizi mirefu, jirani yako kapanda mzizi ukaingia kwenye ardhi yako, una haki ya kukata ule mzizi kuanzia kwenye mpaka, kuonyesha kwamba wewe ndiye mwenye milki na ndiye ambaye unatasarraf katika wanadamu kwenye hicho kipande cha ardhi. Hadithi ya 207. قال عن أبي موسى رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن الله لا يملي للظالم فإذا أخذه لم يفلته. ثم قرأ: وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد. متفق عليه. حديث يبكي الإمام البخاري كان كتاب التفسير، باب قوله تعالى: وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة، حديث نمبر 4686. Na ameipokea al-Imam Muslim kwenye kitabu al-Birri was-Sila, babu tahrimi adh-dhulmi, hadithi nambari 2583. Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu ndiye ambaye anasimulia hadithi hii. Qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema mtume wa Allah, inna Allaha, hakika Allah, la yumli lidhalim, ay yuakhiruhu fi al-uquba wa fi al-batsh bihi. Inna Allaha la yumli lidhalim, Allah Huenda akampa muhula dhalimu, akampa muda, anajiona kwamba yeye ni yeye, hakuna wa kumfanya lolote, hakuna wa kumzuia. Kwa hiyo anadhulumu tu waja wa Allah azza wa jalla, na Allah huenda akampa pumzi. Na kupitia hadithi hii ndio maana kuna yale maneno ya Kiswahili bana, anasema mtu mbaya anachelewa kufa, lakini mtu mzuri hakawii. Sema mtu akishakuwa mbaya bana, anavyoakera watu, basi umri wake pia unakuwa mrefu. Taban kila mmoja anakufa kwa ajali yake, lakini kinachotokea kwa dhalim, kwa sababu watu wanamchoka mapema, akiwadhulumu leo, akiwadhulumu kesho, tayari wanatamani afe huyo mtu, lakini Allah atamchukua kwa ajali yake. Kwa hiyo hivi anavyomchelewesha haina maana kwamba haioni ile dhulma, la. Inna Allaha la yumli lidhalimi, hakika Allah anampa muhula dhalimu, anaendelea kudhulumu na kufanya mabaya. Fa idha akhadhahu lam yuflithu, lakini Allah akimtia nguvuni hachomoki tena huyo. Fa idha akhadhahu lam yuflithu, ikifika wakati Allah akamtia nguvuni huyo mtu hawezi tena kuchomoka, na kinachofuata hapo ni adhabu na malipo yanayowafikiana na dhulma aliyokuwa anaifanya. Na hii inaitwa al-istidraj, yani mtu kuwa katika makosa lakini akawa anaona mambo yake yanamwendea vizuri, anawadhulumu watu, anawapora watu, anawaibia watu, na mambo yanamwendea, yani wenyewe wanasema bulbul. Asidhani kwamba atakuwa yuko katika sawa, la, bali hii ni istidraj. Allah anampa muhula na anazidi kujiongezea katika mabaya. Ukifika wakati wa adhabu, basi anapata adhabu maradufu. Thumma qara, kisha akasoma kauli ya Allah azza wa jalla, wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya dhalima, hivi ndivyo ilivyo adhabu ya Mola wako pale anapoadhibu wakazi wa mji fulani ambao wamefanya dhulma. Allah akiwatia nguvuni, basi ndivyo inavyokuwa, hawachomoi. Inna akhdhahu alimun shadid, uchukuaji wake na adhabu yake ni kali na ni maradufu. Surat Hud aya nambari 102. Hadithi hii vile vile ni miongoni mwa hadithi ambazo zinatahadharisha juu ya suala zima la dhulma, na kwamba Allah azza wa jalla anatoa muhula wala hapuuzi. Allah anatoa muhula, yumhil wala yuhmil. Allah anatoa muhula wala hapuuzi. Kwa hiyo yoyote anayemkosea Allah azza wa jalla kwa kuwadhulumu waja wa Allah azza wa jalla, sidhani kwamba amefumbiwa macho, bali Allah anampa muhula. Ikifika wakati wa kumtia nguvuni, basi anamtia nguvuni na hakuna namna yoyote ya kuweza kuchomoka. Kwa hiyo hii iwe ni tahadhari kwa wale ambao wana mikono mepesi katika kuwadhulumu wengine, watambue kwamba wanafanya makosa na Allah azza wa jalla atawatia kwenye adhabu kali kama hawatatubia kabla ya hapo. Hadithi ya sita ambayo ni 208. Qala wa an Muadh radhiyallahu anhu qala ba'athani Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam faqala innaka ta'ti qauman min ahli alkitab fad'uhum ila shahadati an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah فإنهم أطاعوا لذلك فأعلمهم أن الله قد افترض عليهم 5 صلوات في كل يوم وليلة فإنهم أطاعوا لذلك فأعلمهم أن الله قد افترض عليهم صدقة تؤخذ من أغنيائهم فترد على فقرائهم فإنهم أطاعوا لذلك فإياك وكرائم أموالهم واتق دعوة المظلوم واتق دعوة المظلوم فإنه ليس بينها وبين الله حجاب. متفق عليه. Na hadithi ilishatangulia maelezo yake. Kikubwa ameipokea al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim. Msimuliaji wa hadithi katika masahaba ni Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu, afqahu an-nas wa a'lamuhum bil halali wal haram. Bwana Mtume kampa hiyo tazkia kwamba ni mtaalamu mzuri huyo wa mambo ya fiqhi. Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu anasema ba'athani Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aliwahi kunituma Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika mambo ya da'wa.
Alimtuma kuelekea mji wa Yaman, ulikuwa takriban mwaka wa 10 Hijria. Ba'athani Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alinituma Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kuelekea pande za Yaman kwa ajili ya kufanya da'wa. Faqal, akaniambia katika kunipa usia na maelekezo nini cha kufanya, innaka ta'ti qauman min ahli alkitab, huko unakokwenda unaowaendea ni katika watu ambao wamepewa vitabu, katika Mayahudi wapo huko. Na Bwana Mtume anamueleza haya ili kumwandaa zaidi kujua wale ambao anakwenda kukabiliana nao na ni lugha gani atakayoitumia katika kuwalingania, kwa sababu ni vyema katika da'wa kuwatambua kabla wale ambao wanakwenda kuwalingania. Hii itakuwa ni sahali kwako kujua unawalinganiaje na unatumia lugha gani ambayo unahisi kwao itakuwa ni munasib zaidi. Ndio maana inapendeza mtu anapokwenda kufanya da'wa mahala fulani ambapo yeye ni mgeni, aulizie angalau kwa wenyeji kwamba hapa labda hii jamii mnahisi inahitajia nini zaidi. Ataelezwa bana, hapa watu washirikina, hapa watu wanapenda mno vigodoro, hapa watu walevi kupindukia, sigara hapa inavutwa mno na vijana. Kwa hiyo akishaelezwa ile hali halisi atajua kwamba la, hapa basi cha kuzungumza ili kiwe kina faida ni 1, 2, 3, 4, 5. Kwa hiyo kuwajua wale ambao unawafikishia, maarifatu hali almad'u, kujua hali ya yule ambaye unamfikishia ni msingi muhimu sana. La sivyo wewe utakwenda huku na jamii iko huku, itakuwa bado hujatibu yale maradhi yaliyopo katika jamii. Kwa hiyo Bwana Mtume anamtaarifu Muadh ibn Jabal awajue wale ambao anawaendea, lakini pia akampa maeneo ya kupita. Qala fad'uhum ila shahadati an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah. Kweli hawa ni ahlul kitab, lakini pa kuanza nao ni pale pale. Fad'uhum ila shahadati an la ilaha illa Allah, walinganie katika kushuhudia kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anni rasulullah, na waeleze wafundishe kwamba mimi Muhammad ni mtume wa Allah. Kwa hiyo anza nao kwenye kalima, sababu hata ahlul kitab min alyahudi wan nasara wanatakiwa waingie katika Uislamu kwa kutamka ash-shahadatain. Na hapa ndipo pa kuanzia kwenye da'wa, ad-da'watu ila at-tauhid, at-tauhid awalan. Kwa hiyo watu ambao tauhidi yao imeyumba wanatakiwa wawekwe sawa katika tauhidi kabla ya kwenda kwenye mengine, kwa sababu mshirikina ataki swali swala hamna kitu, akifanya ibada yoyote madamu ni mshirikina inakwenda patupu. Kwa hiyo kwanza anatakiwa aitengeneze tauhidi yake. Na kupitia hadithi hii wanastadili ahlul ilmi kwamba katika mlango wa da'wa kinachopewa kipaumbele ni kuwalingania watu katika tauhid. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kipindi chote alichokaa Makkah al-Mukarrama, kikubwa alichokuwa anakifanya pamoja na vingine kwa ziada, lakini kikubwa ilikuwa ni kuwalingania watu katika tauhid, kuwajenga katika tauhid. Kwa hiyo na wewe Muadh kaanze na hilo. Fa inhum ata'u lidhalika, ikiwa watatii katika hilo, wataitamka kalima, fa'alimhum anna Allah qad iftarada alayhim khamsa salawatin fi kulli yawmin wa layla. Ikiwa watatii kwenye hili, wajuze sasa kwamba Allah amewafaradhishia swala tano ambazo wataziswali usiku na mchana. Ndio hizi swala tano tunazoziswali. Zipo tunazoswali usiku kama maghrib na isha na alfajiri hii, na zipo tunazoziswali mchana kama vile ya dhuhuri na alasiri, swala tano. Kwa hiyo as-salawatu al-mafruḍa ni tano fil yawmi wal layla, fil yawmi wal layla. Madhehebu ya Imamu Abu Hanifa nafikiri wao katika uzito walioweka wamefikia kusema kwamba swala ya witri nayo pia ni faradhi, lakini hadha la yasihu. As-salawatu al-mafruḍa khamsa kama huwa ma'lum, swala ambazo ni za faradhi ni swala tano kama vile inavyojulikana. Taban katika sunna zipo sunna ambazo zimekokotezwa na zipo zile ambazo hazijakokotezwa. Miongoni mwa sunna zilizokokotezwa ni sunna ya witr, as-sunnatul muakkada.
Kwa hiyo witri inabaki kuwa ni sunna, sio wajibu wala sio faradhi, na swala za sunna ziko nyingi kama tunavyotambua. Kwa hiyo jambo la pili, wafundishe jambo zima linalohusiana na sala. Fa inhum ata'u lidhalika, ikiwa katika hili watatii pia, fa'alimhum anna Allah aftarada alayhim sadaqa tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu ala fuqaraihim. Ikiwa watakutii kwenye hili la sala, basi wabainishie kwamba Allah amewafaradhishia sadaqa ambayo ni zaka hii. Tukhadhu min aghniyaihim, utaratibu wake inachukuliwa hiyo zaka kutoka kwa matajiri wao, faturaddu ila fuqaraihim, inarudishwa kwa mafakiri wao hapo hapo mjini. Kwa hiyo hii ni dalili kwamba zaka inapotoka ndipo inapotumika. Kama wakutoa zaka yuko Arusha, ina maana wapokea zaka pia wanatakiwa wawe wa Arusha, ila panapotokea sababu ambayo itafanya au itahalalisha zaka hiyo isafirishwe kutoka mji kwenda mji mwingine, kama vile kuonekana watu wa mji mwingine wana haja zaidi kuliko wa mji huu, au wa mji huu washatosheka, kwa hiyo tunakwenda mji wa jirani. Wa illa al-aslu tukhadhu min aghniyaihim min aghniyai dhalika al-makan faturaddu ila fuqaraihim, ay ila fuqarai dhalika albalad au dhalika almakan. Na kama tulivyoeleza, sadaqa iliyotajwa hapa ni sadaqa ile inayojulikana kwa jina la az-zaka, sababu az-zaka vile vile inaitwa as-sadaqa. Innama as-sadaqatu lilfuqara'i walmasakin wal'amilina 'alayha ila akhir al-aya. Falmuradu bis-sadaqat fi al-aya ay az-zakawat. Tayyib. Fa inhum ata'u lidhalika, ikiwa katika hili watatii, mashallah, wamekubali mambo ya zaka, wakawa wanatoa zaka, sogea nao mbele. Qala fa iyyaka wa karaima amwalihim. Sasa wewe Muadh, kuwa na tahadhari, tahadhari, usichukue karaima amwalihim, ay nafaisuha, usichukue zile mali zao ambazo ndio bora zaidi. Kwenye zaka inachukuliwa ile ya kati ya kati na kati, usichukue ile ambayo ndiyo roho ya mtu iko hapo. Unajua kuna baadhi ya mali yani kama vile mtu ameweka roho yake kwenye hiyo mali eh. Mara nyingine inawezekana ni gari au baskeli, yani umemwazina mtu baskeli, umempa mgongo dakika 5 tu anakupigia, bana, umefika salama, hawa jambo huko. Yeye atakajue hali ya baskeli yake tu, sio kwamba ana umuhimu sana na maendeleo yako. Sawa sawa. Kwa nini? Kwa sababu ni kama vile umechukua moyo wake unatembea nao. Sasa Muadhi, wakati unachukua zaka, usichukue zile mali ambazo zimegandana na nafsi zao, karaim al-amwal, nafais al-amwal, chukua mali zile za kawaida. Fa iyyaka wa karaima amwalihim, jitahadhari na mali zao zilizo bora zaidi. Ukifanya hivyo itakuwa umedhulumu. Ukichukua zile mali ambazo ndio matawi, itakuwa hiyo ni dhulma. Ndio maana akatoa tahadhari ya dhulma, akamwambia wattaqi da'wata almadhlum, iogope dua ya mdhulumiwa. Tanamu ainaka walmadhlumu muntabihun yad'u alayka wa ainu Allahi lam tanam. Wattaqi da'wata almadhlum, iepuke dua ya mwenye kudhulumiwa, kwa sababu utakapochukua nafaisa al-amwal unakuwa wewe ni dhalimu hapo. Kwa hiyo iogope dua ya anayedhulumiwa. Fa innahu laysa bainaha wa baina Allahi hijab, haina kizuizi baina yake na Allah azza wa jalla. Ay tas'adu ila Allahi, inapanda kwa Allah azza wa jalla, wa yastajibuha, na Allah anaikubali dua hiyo. Wa hadha huwa shahidu min alhadith. Na kipengele hiki cha mwisho ndicho kilicho na mnasaba na mlango huu, babu tahrimi adh-dhulmi wal amru biraddi almadhalim. Taban hadithi hii ina faida nyingi. Kuna faida za kidawa, lakini vile vile kuna faida za kimiamala. Kwa hiyo kubwa ambalo sisi tunalo katika mlango huu ni kutambua uharamu wa dhulma, na kwamba katika dua hatari ni dua ya mtu aliye aliyedhulumiwa, ni dua ya mtu aliyedhulumiwa. Kwa hiyo mtu aepuke kuwadhulumu wengine na atambue kwamba ikiwa atadhulumu basi ana nafasi kubwa sana, ana nafasi kubwa sana ya kuingia katika mateso na adhabu ikiwa yule aliyemdhulumu atamshtaki kwa Allah azza wa jalla. Hadithi ya 209 ambayo ni hadithi ya 7. قال عن أبي حميد عبد الرحمن بن سعد الساعدي رضي الله عنه قال: استعمل النبي صلى الله عليه وآله وسلم رجلا من الأزدي يقال له ابن اللتبية على الصدقة، فلما قدم قال: هذا لكم وهذا أهدي إلي. فقال رسول الله أو فقام رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم على المنبر فحمد الله وأثنى عليه، ثم قال: أما بعد، فإني أستعمل الرجل منكم على العمل مما ولاني الله، فيأتي فيقول: هذا لكم وهذا هدية أهديت إلي، أفلا جلس في بيت أبيه أو أمه حتى تأتيه هديته إن كان صادقا، والله لا يأخذ أحد منكم شيئا بغير حقه إلا لقي الله تعالى يحمله يوم القيامة، فلا أعرفن أحدا منكم لقي الله يحمل بعيرا له رخاء أو رغاء أو بقرة لها خوار أو شاة تيعار. ثم رفع يديه حتى رؤي عفرة إبطيه فقال: اللهم هل بلغت ثلاثا. متفق عليه. Hadithi amepokea Imam al-Bukhari pamoja na al-Imam Muslim. Ni hadithi mashhur iliyosimulia habari mashuhuri katika masala mazima ya kukusanya sadaqa au zaka. Anayesimulia ni Abu Humaid ambaye ni Abdurrahman ibn Sa'ad As-Sa'idi radhiyallahu anhu, anasema istamala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam rajulan min al-Azdi. Istamalahu ay amarahu ala jam'i as-sadaqati. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kuna bwana aliwahi kumtumia katika masala mazima ya kukusanya zaka. Anatoka katika kabila la Azdi. Yuqalu lahu, huyu bwana almaarufu yake ni Ibn Lutbiya na jina lake ni Abdullah, Abdullah ibn Lutbiya, lakini amekuwa mashuhuri kwa Ibn Lutbiya. Huyu bwana alipewa majukumu na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwamba wewe ni kama vile auditor, alikuwa anapita huko anafanya mahesabu kiwango cha zaka, alafu anakusanya zile zaka anazileta kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ili ziingie katika baitu mali almuslimin, alafu wagawanyiwe wale ambao wanastahiki. Kwa Ibn Lutbiya alipewa kazi hiyo, istamalahu ala sadaqa, alimpa kazi katika kukusanya sadaqa. Kwa hiyo akawa anazunguka sehemu mbalimbali. Falamma qadim, alipokuja sasa ameshatoka huko alikotumwa, qal, akasema kumwambia Mtume, hadha lakum wa hadha uhdiya ilayya, jamani kiasi hiki hapa ndo cha kwenu, hii ndo zaka hii. Hii nimepewa wakati ninamishamisha huko nikiwapigia pigia watu hisabu, ndio bana sadaka yako kifuta jasho hiki, kwa hiyo hiki changu. Na huyu tayari ana masurufu yake, ina maana si anaingia katika alamiluna alaiha, ana fungu lake katika zaka. Hili jambo si la sawa. Faqama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala almimbar, bwana Mtume akasimama juu ya mimbar. Fahamida Allah wa athna alayhi, akamhimidi Allah akamsifia kwa zake sifa anazostahiki. Thumma qal, kisha akasema, amma ba'du, baada ya huo utangulizi, fa inni yasta'milu ar-rajula minkum ala al-amali mimma wallani Allah. Inatokeaje hii jamani? Nampa mtu kazi katika zile kazi nilizopewa na Allah. Fayati fayaqul, alafu huyo mtu anakuja anasema eti hadha lakum wa hadha hadiyatun uhdiyat ilayya, fungu hili ndio zaka na fungu hili ni zawadi nimezawadiwa. Afala jalasa fi baiti abihi au ummi hatta ta'tiyahu hadiyatuhu in kana sadiqa, kama ni mkweli huyo ingekaa nyumbani kwa baba yake au mama yake aone kama hizo zawadi zingemfuata huko, kama ni mkweli.
Ina maana hichi alichokuja nacho akisema hii ni zawadi, hii pia ilitakiwa ingie katika nini? Katika zaka. Na Bwana Mtume alifunga huu mlango kwa maono ya mbali, sababu hizi ndio njia ambazo rushwa zinapitia. Mtu katumwa akafanya hisabu, bana wewe unatakiwa zaka yako utoe milioni 9. Ya milioni 9 wapi bana, nitakupa 5, lakini una bakshishi yako hapa 500,000. Sawa sawa. Kweli atafanya hesabu, huyu alitakiwa kama wanavyofanya siku hizi Huyu anatakiwa, huyu zaka yake milioni 1. Kwa hiyo anatoa milioni 1 na yeye anachukua 500,000, anasema hii ndio ya kwangu. Kwa hiyo Bwana Mtume kayasema haya kwa kufunga vitu vingi ambavyo vinaweza vikatokea lau huu mlango angeliuacha wazi. Inni astamilu ar-rajula minkum ala al-amali mimma wallani Allah fayati fayaqul hadha lakum wa hadha hadiyatun uhdiyat ilayya afala jalasa fi baiti abihi au ummihi hatta tatiyahu hadiyatu in kana sadiqa wallahi wallahi la ya'khudhu ahadun minkum shay'an bighairi haqqihi illa laqiya Allah ta'ala. Hakuna mtu atakayechukua kitu ambacho hana haki nacho isipokuwa atakutana na Allah siku ya Kiyama. Wakati anakutana naye, yahmiluhu yawm alqiyama, hicho kitu atakuwa anakibeba. Fala a'rifanna ahadan minkum laqiya Allah yahmilu ba'iran lahu rugha, nisiwaone nisiwajue watu ambao watakuja kutokewa na hili siku ya Kiyama. Yani hao watu watakuwepo, lakini wasiwe katika nyinyi. Jitahadharini na hili, asije akaja mtu siku ya Kiyama yahmilu ba'iran, amebebeshwa au amembeba ngamia, sababu si alimuiba au alimchukua bighairi haqi. Lahu rughaun, rugha ni sautul ibli Atakuja na ngamia wake, yule ngamia analia. Analiaje ngamia? Ha? Hiyo hiyo sauti ya ngamia ndio inaitwa rugha. Kwa hiyo aliyedhulumu ngamia atabebeshwa ngamia wake siku ya Kiyama akiwa huyo ngamia analia. Au bakaratan laha khuwar, na aliyedhulumu ng'ombe atabebeshwa ng'ombe wake siku ya Kiyama akiwa analia ma. Au shatan tay'aru au shatan tasih. Waliya'aru ni sautu shat, aliya'aru sautu shat. Au shatan tay'aru, au atabebeshwa mbuzi aliyemuiba akiwa mbuzi huyo naye analia juu ya mgongo wake mee, anaye mbuzi wake siku ya Kiyama. E bana, kulikoni? Kaiba. Yani kana watu wanavyoroga siku hizi, kuna watu wanaroga eh? Umeiba mbuzi, basi wewe utahangaika na huyo mbuzi kutwa nzima, unaye mgongoni, habanduki mbuzi, watu wamekufunga naye. Kuna bwana mmoja aliiba ugali, ikawa sufuria ugali iko kichwani hapo, ahangaika nayo kila akitaka kuitua. Vibaka hawa ambao wanaingia nyumbani wanaiba mpaka chakula. Kwa hiyo aliiba sufuria ugali akaitwika juu ya kichwa, watu akaenda wakaweka password huko walipokwenda, ikawa kila akitaka kuitoa sufuria, sufuria haitoki bana. Ikabidi arudi huko akaombe radhi, watu wakatoa ile password, ndio sufuria ikakaa chini. Mambo ya sihiri haya hayafai, lakini yapo. Kwa hiyo hii ni sura tumeleta kwamba haya tushayaona hapa duniani, sawa sawa, yanafanyika katika njia ya sihiri. Aliyeiba kuku anagandishwa na kuku wake, aliyeiba bata, basi bata kama alimtia kwa pani hapa hatoki huyo bata. Kwa hiyo siku ya Kiyama waliodhulumu hivi vitu watafufuliwa wakiwa wamebeba kama ngamia na kelele zake, mbuzi na kelele zake, wa hakadha. Qala thumma rafa'a yadayhi hatta ru'iya ufratu ibtayhi ay bayaduhuma, kisha Bwana Mtume akainua mikono yake mpaka ukaonekana weupe uliopo kwenye kwapa zake. Faqala, akasema Allahumma hal ballaghtu, yani Allahumma ballaghtu, e Allah shuhudia kwamba ujumbe nimeufikisha na watu nimewatahadharisha na dhulma. Qalaha thalathan, Bwana Mtume aliyasema haya maneno mara tatu. Kwa hiyo hadithi hii vile vile inatahadharisha juu ya suala zima la dhulma, lakini pia kubwa ambalo tunahabarishwa hapa, huenda ukadhulumu kitu alafu siku ya Kiyama ukafufuliwa hicho kitu ikawa umekibeba. Kama yule wa kwenye ardhi atadhibishwa, na huyu wa kwenye wanyama pia atabebeshwa.
Bebeshwa. Lakini pia katika dhulma ni upewe majukumu, alafu katika hayo majukumu wewe utengeneze fursa binafsi. Sawa sawa, tumekupa majukumu, labda wewe uko hapa unakusanya ada, alafu mwisho wa siku unatujia kwamba jamani, hapa ndo ada yenu hii, mzazi alinipa tu zawadi. Yani katika mazingira gani mpaka akupe wewe zawadi na ashatoa ada? Kwa hiyo ili kuondoa zile dhana ambazo watu wanaweza wakadhaniana kwamba huenda hili huenda lile, huo mlango unafungwa. Kama una mshahara wewe utachukua katika mshahara wako, huku dili na kile ambacho umepewa kama jukumu lako la msingi. Kwa hiyo kikubwa, hadithi inakataza dhulma na inaonyesha hatari za dhulma, kwamba mtu atafufuliwa akiwa amejitwika kile ambacho anikidhulumu katika hii dunia. Muda umetaradadi kwa leo, tukomee hapa. Kesho biidhnillahi tabaraka wa taala tutaanza hadithi ya 8 ambayo ni 210. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khaira.